Ndugu yetu anaitwa Chapaulinge. Chapaulinge, njoo basi. Sio Chapaulinge, Chapaulinge. Hebu sema machache sana ushuhuda.
Mheshimiwa Baba Padre, waheshimiwa viongozi wangu wa Mtakatifu Yosefu, wana Yosefu wenzangu na waumini wote, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Mimi kwa majina naitwa Venance Chapaulinge, lakini nilipata changamoto kidogo, lakini haikuwa kidogo. Ni kidogo, lakini haikuwa kidogo hata kidogo. Ilikuwa nakumbuka ni tarehe 12 ya mwezi wa pili. Mbona leo nimetoka jasho sana kwenda kuwasha taa, kumbe ni damu zimetoka kwa wingi sana. Kamwamsha mke wangu, basi akanikanda kanda pale na maji na nini na kila kitu, pakatulia. Asubuhi saa 12 akaniambia ngoja nikaombe ruhusa kazini. Akaenda kazini akaomba ruhusa. Mimi nikatoka nikasema ngoja niende hospitali. Nikaanzia kituo kimoja pale Njiro, na wenyewe wakanitibu pale kwa siku 2. Wakaniambia bwana, shida yako tumeshindwa, hebu tunakuomba twende kwa wataalamu wengine wakubwa zaidi. Nikahamishiwa Mount Meru hospitali. Mount Meru hospitali na kwenyewe pale nikalala kama wiki 2. Damu zilikuwa zinatoka puani sana, puani. Nikirudi tu nyumbani damu zinatoka kwa wingi sana. Nikirudi hospitali hawaoni ugonjwa. Mount Meru nako wakaniambia sisi tumeshindwa swala lako, hebu nenda kwa wataalamu wengine zaidi na vipimo vikubwa zaidi. Wakanihamishia KCMC. KCMC nako ni hivyo hivyo vipimo, nikaingizwa kwenye vipimo na vipimo, hamna kitu kinaonekana. Lakini pale nikifika damu hazitoki. Nikirudi tu nyumbani damu hizi. Sasa tunafanyaje? Daktari mmoja tu alikuja tu kitandani kwangu akaninong'oneza, mzee, umeaga nyumbani? Hebu kama hujaaga, hebu rudi nyumbani ukaage, maana sisi huko hatuoni kitu. Tukashauriana na familia, familia wakaniambia hebu turudi twende tukamlilie Mungu. Wapi? Akasema hebu twende Sante Paul. Tusirudi nyumbani, tuone sasa kama pale hilo shetani linajiinua liende likajiinue pale. Nikaja hapa, lakini ndani ya hiyo wiki tumetoka kwenye ibada hapa, nakumbuka ilikuwa ni Ijumaa ya njia ya msalaba. Tumemaliza tu hivi njia ya msalaba ile saa 12 asubuhi, ile saa moja moja. Damu zilitoka hapa, kituo kizima kilisimama hiki. Basi nikafika mahali tukapata maombi hapa, nilivyopata maombi na nini zikapungua. Kesho kutwa yake nikaenda kwa Father Mangwangu pale nikapata nako maombi. Nilivyopata maombi nikaaga, sasa narudi hospitali. Kwanza siku hiyo nilivyorudi nyumbani, nikasema kama Father ameniwekea ule mkono, mbona ameenda kutibua kabisa? Mbona damu zinatoka kiasi hiki? Unajua damu zimetoka mpaka nikapoteza fahamu, yani nikapoteza fahamu hata nilivyofikishwa hospitali sijui. Nimejikuta tu hospitali imetundikiwa drip huku maji huku damu. Basi baada ya hapo nilivyopata fahamu yangu na damu wameweza kunitundikia, wakaniambia sisi hapa rufaa yako tulishakwambia uende KCMC. Nilivyofika KCMC, yani nilivyofika tu hivi daktari akasema umerudi? Nimerudi, lakini hali yangu ni kama unavyoniona dokta. Akaniambia hata ulivyoondoka tulikaa hapa tukashauriana juu yako. Kila ukiondoka hapa unaenda kuugua zaidi ya ulivyotoka. Sasa tumeamua tufanye kitu kimoja. Tutakupeleka theater, tutakufanyia upasuaji. Tutakachokikuta tutakutibu. Kwa sababu tunahisi tatizo lako liko mbali sana na mfumo wa vipimo hivi haviwezi kuona. Akaniambia utapitishiwa kamera kwenye pua zako, zitaenda huko kichwani, zitatafuta ugonjwa, sisi tutafuatilia kwenye mfumo wa video. Na bado nikawa na imani kwamba japokuwa pale nimetoka nimewekewa mkono, lakini damu zimekuja zimetoka kwa wingi sana, huenda ndio chanzo cha uponyaji. Nikaingizwa theater, lakini ninachoshukuru kwamba hamwezi kuamini. Yaani kama vile nilikuja kwenye kituo hiki, nilivyorudi tu kamera zilivyopitishwa huku kichwani kwangu na ugonjwa ukaonekana, nikafanyiwa upasuaji, mpaka sasa hivi niko hapa mbele yenu. Ninasema asante sana kwa Mungu wangu.
Yaani kwanza ningependa sana kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana aliwajalia wale madaktari ujasiri kwa kuto kunichoka. Maana unarudi hospitali kila siku unaumwa zaidi, kila ukirudi unaumwa zaidi, lakini hawakuchoka. Wakaumiza vichwa mpaka wakaja kupata tatizo langu huko ndani kichwani, wakalishughulikia na mpaka sasa hivi niko hapa nasimama mbele yenu. Pili, napenda kuwashukuru viongozi wa kituo hiki kwa kunipokea. Tatu, niwashukuru wana Yosefu wenzangu. Kwa kweli nilikuwa nikipata salamu zenu, mlipambana sana na mimi kwa sala zenu, majitoleo yenu. Yaani kama siku ile mimi kwa ukweli nisiwafiche hapo, acha tu nilitamke ile mbele yenu. Nimerudishwa pale kwa ajili ya kwenda kufanyiwa vipimo vya awali kabla ya Jumanne kuingia kwenye operation. Sina hela na operation gharama ni kubwa kweli kweli. Lakini ile saa 10 ile au saa 11 nashangaa message imeingia. Yaani naambiwa hiyo ni message kutoka shirika Mtakatifu Yosefu. Kwa kweli nashukuru kwa ile hela mlinipa, ilitibu operation yangu moja kwa moja. Nawashukuru sana. Na mwisho nipende kuwashukuru wote ambao mlikuwa na mimi kwa maombi, kwa majitoleo yenu. Siwezi kumshukuru kila mmoja kwa kweli, ni ngumu sana kumkumbuka kila mmoja wenu, lakini kipekee sana nisimsahau mke wangu mpenzi Gertrude. Kwa kweli huyu mama, Mungu ambariki tu, hajaweza kufika hapa kwa sababu mojawapo, kwa sababu ya majukumu yake, lakini mama alipambana. Mke wangu alipambana, alipambana mwanzo mwisho, alipambana na mimi kweli kweli. Kwa kweli huko aliko napenda kumshukuru sana, na hizi salamu namwambia sana kwa Mungu ampe moyo huo huo wa upendo kwangu na kwa familia yake na kwenu wote. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Na usingemuoa huyo mama ungepata taabu sana. Na ungeenda kuaga nyumbani, ungekuwa haupo hapa.